Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana Living Water. Kweli hakika mnaelea katika mto ya maji, tena katika vilindi vyenye ukina mkuu. Mbarikiwe sana. Ngoja tuombe. Baba, muda ndio huu, wakati umefika. Sema nasi kanisa, tushauri Bwana. Wewe unasema nitakuongoza huko jicho langu likikutazama. Bwana, tunaamini ya kwamba unatutazama mahali hapa. Sema nasi sasa, wakati umefika na muda ndio huu. Wewe wamjua kila mmoja mahali hapa, wewe wajua njia ya kila mmoja mahali hapa, wewe watujua kule tutokako, wewe wajua misingi ya vizazi vyetu. Bwana, utuone, sema nasi, maana unasema hakuna hata mmoja atakuja mbele za Mungu na kurudi mikono mitupu. Wewe ufuta machozi ya waliao. Asubuhi ya leo Yesu, sema nasi, tutoe katika level nyingine na kutupeleka tena katika level nyingine, na hiyo kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana, sema nami, nitumie Bwana kama udongo katika mkono wa mfinyanzi. Yesu, sema nami ili neno lako likapate kufika kwa ufasaha. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Amen. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Leo ni siku njema tena Bwana amefanya. Amefanya kwetu, maana sio wote waliweza kuamka siku ya leo. Kama wewe uko hapa ni neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pumzi umepewa bure, umepewa kila kitu bure kwa neema ya Bwana. Maana wengine wanawahesabia masaa kule ICU. Ikifika lisali moja analipa kama ni milioni ngapi. Lakini wewe bure tu Mungu amekuleta mahali hapa na makusudi makubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii mbele yenu. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa, maana hii siku Mungu alikuwa ashakuiweka kabla aweke misingi ya mimi kuja hapa duniani. Mungu alikuwa ashakuijua. Namshukuru pia hata viongozi wa kanisa hili, mtumishi Onesmo, Mtume Onesmo pamoja na mama Onesmo kwa kunipa nafasi ili nipate kusimama mbele yenu. Ni heshima kubwa na upendeleo mkubwa kwa Mungu. Amen. Na kushukuru hata wewe ulio hapa pamoja na watumishi, wachungaji, wahitimu. Na waheshimu sana. Mungu awabariki sana kwa kuweza kuketi hivyo na kunisikiliza. Mimi hapa niko mbele yenu ni mama wa watoto watano, mke wa mume mmoja. Amen, amen. Nimetokea kanisa la mchungaji Kapela pale Bethel Makumbusho, karibu na chuo cha waandishi wa habari. Amen. Sijatembea peke yangu, nimekuja na kijana wangu Divine, alinishindikiza. Divine, popote pale uliposimama, kanisa upate kulisalimia. Huyu hapo mwanangu wa pili, wa kwanza ni wa kike, wa tatu pia ni wa kiume, wa nne wa kike na wa mwisho ni wa kiume, anaitwa Precious. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wetu wa utele, si ndio eh? Tunatarajia mambo makubwa kwa Bwana. Ili tupate kusonga mbele, inatakia mambo yote ikae pembeni, tumekaa imejaa na kujaa na kufurika. Bwana Yesu asifiwe. Sitapenda kueleza nyingi kwa sababu asubuhi nilieleza kuhusu utele, ila kwa sasa hivi kwa ajili ya kuokoa muda tufikie malengo ya kile Mungu anataka kusema na kanisa, ngoja twende moja kwa moja kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utele unaiona ni neno fupi vile unavyoiona, lakini ndani yake mna mambo makubwa, una mizizi mingi ya kushika na kufuatilia ili tupate kuishi ile maisha ya nini? Ya utele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tutaenda katika somo letu. Hili somo ni somo ambalo Roho Mtakatifu anasema na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nimesikia wahitimu wanasema hapa, wanasema yanarudi Mkristo halisi. Ndivyo ilivyo hata Mungu anataka kanisa lirudi katika hiyo hali halisi ya awali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia picha ya kanisa siku hizi, kanisa ni mahali ambapo watu wanakuja kucheza mchezo wa sarakasi.
Ni wale ambapo watu wanakuja kufanya maigizo yao kanisani. Heshima ya kanisa imetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya kanisa imetoweka, watumishi hawaheshimiwi tena. Zamani wakati sisi tuliokoka, wakisema mtumishi unamwogopea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema huyu ni kichakazi wa Mungu, yani unamwogopea, unampa heshima ya mbinguni, heshima ya kifalme. Lakini sasa hivi tumekuwa tunatukanwa sana mataifa na mataifa, kwa sababu akisema huyu ni mlokozi, wanasema sisi huyu akiingia mbinguni na sisi tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu limezarauliwa. Jina la Yesu limetukanwa. Hakuna kitu kinanyumiza kama hicho. Ufike sehemu mtumishi wa Mungu uko naigiza. Ukifike sehemu mtumishi wa Mungu uko naongea pumba. Ufike sehemu mtu anatumia jina la Yesu Kristo ili apate kuweka tu nembo ile mambo yake ifanikiwe. No. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati na majira Mungu anataka turudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati na majira Mungu anataka kurudi, anataka turudi. Amen. Somo langu linaitwa Naijua matendo yako. Naijua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuja ili kondoo wangu wawe na uzima na ile uzima kwa utele. Amen. Ndio somo letu la mwaka. Kondoo wanasikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumuuliza ndugu yako hapo umekaa, jirani yako, muulize we ni kondoo? Kama uko kondoo kweli utasikia sauti la mtumishi. Utasikia sauti la mchungaji wako ambaye ni Yesu Kristo anasema na kanisa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naijua matendo yako. Ndio somo letu fupi tu, uliambatanishe na leo utele. Tunataka ndio utele, tunatembeaje katika utele? Kwa sababu hii simu ilitangazwa toka mwanzo ya mwaka tulivyoingia. Sasa tuna miezi mitatu sasa. Umeonaje? Kuna mwanga, kuna wingu ya kuonesha sema utele kweli unaingia ndani ya maisha yako. Nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua kule unakotembea na Yesu Kristo, pale ulipo na Yesu Kristo. Ufunuo mlango wa 2, wa pili, mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno lilipewa na Yohana katika kile kisima cha Patmos akiwa katika mangamizi na mateso makubwa kwa ajili ya Bwana. Malaika wa Bwana akamshukia Yohana na kumwambia uende kaseme na makanisa. Na kanisa sio lijengo tu, na tunaliona hapa hii makuti tumeona hapa, tunaiona hapa juu yetu. Kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa ni mimi na wewe. Nikiwa naongea mahali hapa, usimwangalie jirani yako, ujiangalie wewe, kwa sababu wewe ndiyo kanisa. Alimwambia Paulo, juu ya hii kanisa, juu ya hii mwamba nitalijenga kanisa langu. Petro alikuwa na mikono, alikuwa na miguu miwili na macho mawili kama wewe hivyo ulivyokaa hapo. Na yeye yuko tayari kulijenga kanisa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaoneshe picha nzuri ya Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Ili neno linazungumza linasema, naijua mambo yako yote. Amen. Asema najua bidii yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Asema najua uvumilivu wako juu yangu. Najua kwamba wewe hapo ulipokaa unachukia wale waovu na kuchukia wale wanabii wa uongo. Kristo anasema hivyo. Sio mwanadamu alikuwa anaongea. Sio mchungaji aliongea sema mwende mkaambie makanisa. Ni hili neno linatoka ni kwa Mungu direct. Liko nashuka hapa kwenye Living Water mchana wa leo ili kutubadilisha, ili kututengeneza, ili kutukarabati. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Bwana wa majeshi, kwa sababu na kesho mama anasema kuna siku ni 5 ya kufunga na kuomba. Basi itakuwa kwako vizuri, jiweke sawa sawa. Na muamini Mungu aliyeniita na usichana wote atatenda mambo makubwa katika hizi siku 5. Inategemea na vile utaipokea na neno la leo mchana wa leo.
Amen. Asema najua matendo yako, najua bidii yako, mimi najua uvumilivu wako kwa ajili yangu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Najua unachukia uovu. Najua haupende kwenda kwa manabii, wale manabii wa uongo. Ushakuwagundua, unakataa, unasema mimi nitakufa kwenye kiti hapa hapa Living Water. Mungu anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mimi nasema hili neno alitoke popote pale, ni Mungu eko naongea na kanisa. Ni Mungu eko naongea na kanisa ambaye ni wewe umekaa hapo. Mungu aliongea na mimi, nilifanyia kazi na nikasikia roho inaniambia sema uliongelee tena kwenye makanisa. Niko nashuka mlimani baada ya kupokea hili neno pale kanisani kwetu wakanipatia nisimame Jumatano. Sikuwa na kwingine, nikaenda nikasikia, nikachukua hili neno kwa sababu nilikuwa kwenye maombi ya wiki nzima. Nasema Mungu nataka nikutafute kwanza ndani, nisikie kwa kwanza unasema nini juu ya maisha yangu. Cha ajabu niliingia kwenye maombi, mambo yangu sikuyaombea. Dada mmoja alinibeba siku 3 nikiwa namwombea mambo yake, mwingine alinibeba siku 2 nikiwa naombea. Hiyo Ijumaa nikasema sasa nitakaa sasa nianze kumwambia Mungu mambo yangu. Amen. Napiga magoti, ilikuwa ni ile saa 8 usiku. Napiga magoti nianze kuomba, nikasikia sauti inaniambia, hakuna hata haja kuombea mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ikoje? Amen. Lakini nikasikia ndani yangu mnaongea mnasema kanisa, kanisa, kanisa. Ombea kanisa. Nikasema Mungu sasa niombee kanisa kitu gani? Nikaanza kusikia ndani yangu kunaniambia kunasema kanisa linadharauliwa sana. Na kanisa ni nani? Mungu nianze kuombea ile makanisa yote wameshajenga jenga, sema hapana. Na sio tu kanisa la Tanzania tu, kanisa la ulimwengu nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka nianze kuombea kanisa letu. Roho ya Mungu haikupendi. Ikasema ombea kanisa la ulimwengu nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nikaanza kusikia roho ikaanza kuzungumza na kusema wengine wanasimama wanajiita mapasta, wanajiita watumishi, wanajiita mana maombi, lakini wanapeleka watu wangu wanawapotosha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapotoka wasimame kwenye misingi ambayo niliwaitia, misingi ambayo niliacha utukufu na kushuka chini ya jua kuja kumtafuta mwanadamu, lakini watu wangu wanapotea. Kweli nikasikia nikawa nauguliwa masaa matatu sijui manne, nikanena kwa lugha ambayo ilikuwa naongea yani kwa kugua kabisa, nikawa nasikia roho ya Mungu nasema nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni hiyo siku ya Jumatano, mtumishi Mama Ndege anasema Misha, nasikia ndani yangu uje utupe neno Jumatano, Jumapili. Nilitaka kukataa lakini nikasikia sauti ikagonga tena pale akasema makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno natakia na wewe pia ulisikie ili upate kusonga mbele, mtoto wa Mungu, usiangamie. Kristo tumemfuata, ni Kristo ambaye anafanikisha kuliko hata waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Kristo anafanikisha hata kuliko hata vile uwazavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni muweza wa mambo yote, mfalme wa wafalme. Amen. Mimi nimemuona Bwana kwa sababu mimi ni mtoto wa kanisa. Nimekulia kanisani, nimefundishwa kanisani na nimeolewa kanisani. Kwa hiyo hiyo Mungu nilipata hiyo nafasi nzuri ya kumtafuta kwa ufasaha. Kwa hiyo mlango Mungu alinifungulia kwa sehemu ile nilikuwa nakaa, mimi huko kana nikatalia kwenda kanisani. Kwa hiyo na mimi nikamshika Yesu kwenye vazi lake, nikasema Mungu sikuachi, nataka nikujue kwa undani wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamng'ang'ania Yesu, nikamwambia Mungu nivike pete ya uchumba mimi na wewe, ili nipate kukujua kwa undani, nipate kukujua kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli tulitembea pamoja na Yesu, sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, tumeona vitu vingi. Nimepanda milima na mabonde, nimeona vyekundu, nimeona vyeusi, lakini nilimuona Mungu katika yale. Asubuhi ya leo nakwambia, nasema naiona matendo yako na kujua. Bwana Yesu Kristo anakujua. Na matendo yako sio mabaya. Amen, amen. Nimeona watu wamemfurahia Mungu, watu wanaruka, watu wanabubujika kumwabudu Mungu, Watu wanamwimbia Mungu, wanajatilia mbele za Mungu. Hizo ndio hizo matendo Mungu anasema naijua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua matendo yetu. Anayajua matendo mabaya na mazuri, yale ambayo unayoyafikiri hata yale ambayo unayoyawaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Mfalme Daudi alisema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vipate kibali kwako. Kuna kazi ya kufanya. Matendo. Anasema najua matendo yako. Najua bidii yako. Unajibidisha sana kuja hapa kanisani kumtumikia Mungu. Unajibidisha sana mtumishi wa Mungu. Dada kichakazi uko mahali hapa. Kijana uko mahali hapa. Inawezekana saa zingine wewe ni wa kwanza kuingia kanisani na wa mwisho kutoka. Mungu anasema naona matendo yako. Vile vyoo unaviosha toka mwaka ulivyoanza mpaka sasa hivi, Mungu anaona matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaona jinsi unavyojishughulisha kwa ajili ya wengine. Wahitimu, Mungu anaona. Anaona matendo yenu. Mumeacha vyote. Nimesikia risala hapa linasema kurudi saa nyingine usiku, wengine wamekosa nauli. Kama wewe umehitimu, Mungu anaona matendo yako. Mungu anaiona, ndio kama umevaa hata ile joo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Asema naona bidii yako. Naona matendo yako unayoifanya gizani, hata kwenye nuru anaiona. Hata mahali pale unapoyapaishi Mungu anakuona. Maisha yako na watu wa kanisani Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Si ni habari njema? Mungu akikuona si ni vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuona ni vizuri sana, ni bora Mungu anione kuliko hata mwanadamu. Maana Mungu akiniona, takuwa nacheka kila siku na kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Asema nayajua matendo yako. Najua bidii yako, unajibidisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe saa ingine wanasema huyu dada naye kipaumbele kanisani. Tuko naongeza kule kwenye hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Hatutatoka kwenye ile timu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utele nilikwambia una mizizi mingi. Hautafika tu utele pa. Kuna kazi ya kufanya. Ni sawa sawa na shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na shamba, natakiwa ulime, utoe visiki, upalie, uchipue, afu njoo upande. Afu subirie mavuno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asema nayajua. Asema najua ustahimilifu wako juu yangu mimi Yesu Kristo. Umetukanwa saa nyingine hapa kanisani wengine walikukanyaga. Unasema mimi nitastahimili, sitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Umesengenya, umekataliwa. Unasema sitamuacha Yesu. Upo mpaka leo. Mungu anasema anaiona matendo yako. Anaona bidii yako. Anaona saburi yako. Asema hujakata tamaa pamoja na kila chochote kile unachokipitia ndani ya maisha yako kwa ajili ya jina la Yesu hujakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Asema naona matendo yako. Anaona bidii yako. Anaona ustahimilifu wako juu yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwa wana praise upo au kose. Kwa wamama wewe ni wa kwanza au kose. Kuosha vyoo wewe kule ni wa kwanza. Chochote kile kinawezekana kufanywa hapa kanisani wewe upo unafanya. Mungu anasema naona matendo yako. Amen. Anaiona matendo yako. Kanisa, kanisa, kanisa inaona kanisa. Kanisa ni mahali ambapo watu wakishindwa hapo wanakimbilia kanisani. Sasa wakifika kanisani tena wanashindikana, hapo inakuwa sasa ni kesi. Bwana Yesu asifiwe. Na siamini ya kwamba mtu akiingia hapa atakuja kushindikana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia maushuhuda ya wahitimu. Anakuambia sasa nilikuwa na mapepo kumbe ni misingi ya huko na huko, lakini kanisani imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kuna kufunguliwa. Mtumishi, una maono makubwa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sasa taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Hiyo kusudi unayoitafuta na kuikimbilia, mama, kuna taji kubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama kufundisha taifa ya Mungu.
Asema Yesu akakaa, alikuwa anawafundisha jangwani. Asema na wale wanafunzi wote wakaketi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kusonga mbele bila kufundishwa. Hiyo ni elimu nzuri na ni elimu tosha. Ndio kwa maana nakwambia sasa mimi ni mtoto wa kanisa, sikuwa nakosa. Wakisema kule wanafundisha watu fulani, naenda nasikiliza. Katikati ya wamama nipo ili nipate kufika ile perfection ile Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo nzuri, naishia hapo. Ukisikia tena kusomesha, nenda.
Amen.
Upate ile ujuzi wa mbinguni. Ili tusikose maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa natembea hivyo nikiwa mdogo, sikujua sema hivi vitu vitakuwa kunizalia mambo makubwa kama hivi leo nimesimama mbele ya uso wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kulia ni kamasi, ni machozi, ni nini ni nini. Lakini huyu Mungu anasema hata kama uko kule kwenye vilindi vya maji, anaongea, anakutia moyo, songa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio mahali pa kuchezea. Kanisa ni mahali ambapo ukiingia tarajia kitu. Ukiingia useme Bwana niko mbele ya uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunafika sasa mimi naenda kumsikiliza unakaa. Sekunde, dakika, masaa zinahesabiwa mbele za Mungu. Sasa kama wewe sekunde huku unaichezea mbele za Mungu, hata popote pale katika maisha yako hapa chini ya jua utalipa gharama yake. Tukebe yange kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Asema najua saburi yako, najua umestahimili tabu nyingi kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio uko Mkristo, saa zingine mama mchungaji ajue jana ulikula nini? Ulilala saa ingine na njaa. Saa ingine haukuwa hata na chakula. Saa ingine kodi inakusumbua. Lakini Kristo anasema anajua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anajua matendo yako kwa sababu pamoja na ukosefu na upungufu au kujiachilia wewe kwenda kufanya hata ukahaba. Ulisema Yesu siwezi kufanya hivyo. Anasema anajua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufikia mahali unasema hapa rushwa lazima nilipe. Lakini ukakataa ukasema mimi ni mtoto wa Mungu siwezi kuingia rushwa. Ukakataa. Mungu anasema najua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulikosa kodi unasema mimi nitastahimili na muamini Bwana hata sekunde dakika za mwisho atatenda. Anasema anajua. Ile siku ulikuwa unawaza hiyo, Mungu anajua. Ulistahimili, haujaenda kuiba, haujaenda kutapeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatapeli. Bwana Yesu asifiwe. Anakosa anaenda kutapeli, Mkristo. Amen, amen. Mungu anasema ameona. Ni barua iliandikia watu wa Efeso. Leo wanatuandikia sisi wana Living Water. Bwana Yesu asifiwe. Liliandikwa hili neno hata mimi sijazaliwa, saa nyingine sisi wote hatujazaliwa, lakini leo imetufikia ili tupate kurejea kwa Mungu kisawasawa, ili tupate kuishi maisha ya utele. Bwana Yesu asifiwe. Asema najua matendo yako. Anaijua kabisa. Jinsi unavyojishughulisha kwa ajili ya Mungu, anajua. Jinsi unavyoamka usiku kuombea watumishi wa Mungu, Mungu anasema anajua. Jinsi unavyohangaika kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mume wako, Mungu anasema anajua. Amen. Asema hakuna jambo ngumu kwake yeye Bwana, na hakuna kitu hata kimoja sekunde dakika kinampita yeye Mungu. Yeye iko in control ya mambo yote. Tuko wengi duniani, si ndio? Wanamuita omniscient. Amen. Omniscient kwa Kifaransa. Bwana Yesu asifiwe. Eko mahali pote, wengine wako kwenye maibada, wengine wako milimani, Mungu yuko nao na eko na sisi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua. Anajua jinsi unavyoteseka, jinsi unavyoangamia kwa ajili ya jina lake. Unasema nimevaa jina la Yesu, jina kuu ndani ya maisha yangu, siwezi kufanya hiki, siwezi kutenda dhambi, siwezi kufanya kitu chochote kinyume na neno la Mungu. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua. Amen, amen. Bwana Mungu anajua. Anajua kwa sababu ni yeye ndiye anapeleleza mioyo. Tunaweza kukaa tunalala na wewe kitanda kimoja, au utajua kile ninachokifikiria. Lakini Mungu anasema kabla nifikirie, yeye anajua kile ambacho nataka kukifikiria. Ndio hiyo Mungu ni kuna kuhubiri asubuhi ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asema anajua. Anajua jinsi umejifanya mtumwa. Anajua jinsi unavyonyenyekea. Anajua jinsi wanavyokupiga huku unarudisha upande wa pili. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua huyu Bwana. Anajua kazi yako. Jinsi unavyojituma kwenye kazi ya Mungu anakuona. Jinsi unavyojishughulisha kwa kwenda kuhubiri habari njema, Mungu anakuona. Amen. Mstari wa 4 hiyo hiyo Ufunuo inatuambia inasemaje? Inasema, lakini ninalo jambo moja juu yako, wewe unipendi tena. Bwana Yesu asifiwe. Asema wewe unipendi tena. Ukifika mahali wanaongea mambo mengi, lakini wanakuwekea hili neno lakini, inafuta vile vyote vya mwanzo. Sisi tulisoma wote. Bwana Yesu asifiwe. Anakusifia huyu Bwana Yesu. Anaona juhudi yako. Hata hivyo umefika hapa kanisani anakuona. Jinsi ulianza kuabudu mahali hapa, huyu Mungu alikuona. Jinsi ulianza kusifu huku juu, Mungu wetu alikuona. Amen. Asema lakini, wakisema lakini ndio kusema vitu havijatosha, havijaeneana. Amen. Vitu havijafanyaje? Havijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kwamba huyu Mungu tunayemwendea ni Mungu mtakatifu. Kama vile unaona kitambaa keupe kinang'aa, ndivyo alivyo Mungu. Kovu tu lolote likimshika na stuka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Roho ya Bwana inasema na kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Apendi uangamie, apendi upotoshwe, apendi utetereke. Anapenda uifikie ile utele. Alisema nimekuja ili kondoo wangu wawe na uzima, na ile uzima kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuongea uzima kama hatuwezi kuongea utele kama hakuna uzima. Ndio kwa maana alianzia na uzima. Nimekuja ili kondoo wangu waje wawe na uzima, na ile uzima kwa utele. Rashide Gloria mekereboshika foramenidei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wafu hawatahubiriwa, tutenda makaburini watu wataitika amen. Hawawezi kuitikia. Utahubiri mpaka jasho utakauka mle makaburini, hakuna mtu ataitika amen. Ni sehemu ile pana uzima ndio panatafutwa utele. Amen, amen. Ni sehemu ile pale pana uzima ndio panatafutwa utele. Ndio kwa maana Mungu anatuletea neno asubuhi ya leo, kwa sababu hapa hakuna mtu mufu. Kila mtu ana masikio mawili anasikia. Na ukisoma hii Ufunuo wa Yohana inasema mwenye kuwa na masikio asikie kile Roho inasema na kanisa. Roho inasema, najua matendo yako ni mazuri, sio mabaya. Najua jinsi unavyojibidisha kwa ajili yangu. Najua jinsi unavyoteswa na unakubali aibu kwa ajili yangu. Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kitu ninachokichukia ndani yako ni kwa sababu umeacha upendo wa kwanza. Amen. Wabibi harusi wapo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanakataa kunyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni bibi harusi wa Bwana. Amen. Na wanawake na wanaume sisi wote ni wabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Asema umeacha upendo wa kwanza. Anaongea kwa huzuni Roho ya Bwana. Asema haunipendi tena sasa kama vile awali. Amen. Nimeleta mfano asubuhi ya kwamba wakati tuliolewa, wakati niliolewa mimi na mume wangu, wanandoa tupo. Nadhani mtakumbuka. Unaikumbuka ile upendo ya awali? Ilikuwa ni upendo moto moto. Bwana Yesu asifiwe. Haupendi mwachane na huyo mchumba wako, haupendi mwachane na huyo mume wako. Amen. Mimi nakumbuka nikaushuhuda kadogo, mimi sikuwa naweza kula kama baba hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Nitamsubiri mpaka wakati atafika ili nipate kula. Tule wote kwa pamoja tukiwa tunaongea, tunacheka. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akifika tu yani namtetemekea asa. Amen.
Yaani nataka nijue anapenda nini, anapenda kula nini, baba kesho utavaa shati gani, baba utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza ni kupitia uumbaji wa Mungu, mazingira ambayo tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Itakupa mfano mzuri kwa ajili ya wewe kujiweka sawa na Bwana. Inafika wakati sasa katika kwenye ndoa, mume wangu mimi anasafiri sana. Sasa mimi nilikuwa na ile upendo ule wa kwanza, namsubiri mpaka arudi tule. Sasa niambia anasafiri saa ingine siku 4, siku 5. Kweli sasa nikuta nimeshanyauka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna badilika ule upendo unaanza kwenda na kusogea taratibu. Huko nenda na kufifia taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni anavua viatu nimeshavichukua na vibrush. Sasa hivi utaibrush hata baada ya siku 2, hata baada ya siku ngapi. Saa zingine usizibrush. Tuambizane ukweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama nataka kufanya, baba usifanye, chukua tu kile ufanye pale. Lakini mwanzoni haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na bidii sana, unajishughulisha kwa ajili ya huyo mumeo, mfano wa bibi harusi kama Yesu Kristo. Amen. Unajibidisha kwa ajili yake, lakini sasa hivi musha kumzoea haya. Fanya na wewe basi baba, utaweza nisongea kwa ugali pale. Amen. Na wakati ulikuwa haufanyi hicho kitu. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusaidia rudisha mawazo nyuma kidogo, sijui ni baada ya miaka mingapi. Kama mimi nitarudisha baada ya miaka 25 nilimjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nina miaka 25 kwa kumjua huyu Bwana wa mabwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwanza, saa ingine una miaka 2, ile siku ulimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, kulikuwa kitu kilifanyika ndani ya maisha yako. Upendo wa kumpenda Mungu uliingia, ukaenda kukaa. Ukamwachia Yesu Kristo kiti cha maisha yako ili apate kukuongoza wewe katika maisha yako ya Kikristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza tu, tuko hapa chini, tuko mbinguni. Amen. Tuko tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ulipenda sana, ulikuwa na bidii na kiu na shauku ya kuja kanisani, shauku ya kusoma neno la Mungu, ya kutaka kusikia Mungu anasema nini na kanisa kama wewe uliokaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na bidii sana, unajituma katika kazi ya Bwana, unataka kuwa mwimbaji, unataka kuwa asha, unataka kuwa huyu, unataka kuwa huyu. Wengine tulijikuta yani unafanya vitu vyote kanisani kwa sababu ya ile upendo wa Yesu Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kiliumbika, upendo wa kwanza uliingia, ule ulikusababisha ukapata kuambatana na Yesu Kristo, ilikuwa inafanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asubuhi ya leo ya kwamba nayajua matendo yako. Amen. Najua matendo yako, kile unachokifanya juu yangu najua, lakini kitu kimoja haunipendi tena. Amen. Jiulize sasa pale umekaa, upendo ule ambao unamtumikia Mungu umeeneana au unafanya kwa formality? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda ili mama mchungaji anione. Kanisa tu. Mimi naenda ili wasione pana pengo. Wakiniona mimi angalau tuwe wengi wengi wengi. Yesu anamu. Amen. Hayupo kabisa katika kile unachokifanya. Wewe uko kwenye press kwa sababu walikuhamasisha kwa mtu fulani, kaa hapo na sauti nzuri. Uko pale kwa sababu una sauti nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile upendo wa kwanza hakuna tena. Sikiliza. Kanisa, mimi hapa niliumbwa kwa upendo wa Yesu Kristo. Asema alipenda ulimwengu, ndio kwa maana alitoa mwana wake wa pekee ili sisi tukapate kuzaliwa leo kanisa. Amen. Kuna viachilio, kuna vitembetembe Yesu aliviachilia ambao ni upendo wake kwanza kwake. Afu tukishapokea upendo wake kwake, ndipo tenda kusambaa katika yale yote tutaifanya ndani ya maisha yetu. Maana yake ya kwamba hakuna kitu chochote utakifanya bila upendo. Amen. Kwa sababu misingi ya kanisa ni upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya kanisa ni upendo. Sasa inafika mahali kama vile nilivyokupatia mfano ya kusema Katika mandoa zetu tulikuwa na hiyo upendo, sasa hivi unakuwa atafanya. Watoto wake atamwekea chakula. Yaani ule bwana harusi ushakumwacha hivyo hivyo, ni pamoja na Mungu. Amen. Unakuwa unaweka tu kwa formality. Amen, amen. Tutachanganya kila kitu, Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili. Na yote kwa ajili ya utukufu wa nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Asema kile ninachokichukia kwako wewe, umeacha upendo wa kwanza. Na ukiacha upendo wa kwanza, jua ya kwamba ni mazoea yanaingia. Amen. Mazoea yanaingia. Mazoea yanaingia kanisani. Mazoea yanaingia wana wa Mungu. Na mazoea yakishaingia sasa, ndio hivyo unakuwa kama gurudumu. Amen. Unapelekeshwa. Imani kwanza inakuwa ni imani haba, haikae na isimame. Kwa sababu ile msingi ya upendo wa kwanza umeshatoka. Maana ile upendo, ule msingi wa upendo wa kwanza ndio utasababisha wewe umpende Mungu sana kwa moyo wako wote, ufanye kazi ya Mungu kwa kumaanisha neno la Mungu, ila utaweka Biblia wakati unatoka kanisani unaliweka pale, nashikwa vumbi ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Asubuhi unalikung'uta tu, unaliweka kwenye kwako. Upendo umeshafifia. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ulikuwa unaomba wakati uliokoka, unafanya masaa na masaa unaomba Mungu. Sasa hivi Baba nibariki katika, unaelewa tu nimechoka, unalala. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa naandaa hii mahubiri, nikakumbuka siku moja na mimi nilikuwa nimeegesha alamu. Na sasa nitaamka saa fulani nitaomba. Lakini wakati alamu lilia, kifatacho nilibonyeza shwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nyamazisha ile alamu niendelee na usingizi. Upendo wa kwanza ukiisha, utanyamazisha hata neno la Bwana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Asema upendo wa kwanza ukififia, asema haunipendi tena. Mungu anaangalia kanisa, kila ambacho unachokifanya hamna sehemu ya Bwana. Kumebaki nembo ya Yesu Kristo. Mradi mimi ni mlokozi. Nimeokoka, wananijua nasali kwenye kanisa la mchungaji Onesmo Ndegi. Mimi ni mlokozi, lakini matendo yako Mungu ndiye anaijua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekasirika? Amen, amen. Mungu anataka tupone. Mungu anataka turudi kwenye kanisa ile ya awali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio ukuta wala sio hizi speaker. Kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Na kama ni hivyo, natakia uso wangu watu wausome. Maana kanisa ni barua. Watu wasome, watasema tutawajua kupitia matendo yao. Amen. Sasa anasema anajua matendo yako, ile ndio Yesu anajua vile anakuonaka Yesu, vile unakuja kanisani, unaimba, unaruka, unamwabudu sawa. Lakini kule Chobingo kule ambapo tunakoishi, haleluya. Dada Rose tukikukuta, wale wako pembeni yako watasema huyu kama anaingia mbinguni na mimi naingia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa ngozi ya kondoo. Amen, amen. Kanisa limevaa ngozi ya kondoo ambayo ni nembo ya Yesu Kristo. Hapana, sema ufalme wa Mungu sio kwa maneno tu, ni kwa nguvu na uweza. Ndio kwa maana leo hata mgonjwa wa kichwa tunashinda kumwombea kanisa. Huku na mtoto mama uliokoka miaka 10 unashinda kumwekea mtoto mkono na kumwombea, unakimbia naye kanisani. Ngozi ya kondoo. Muulize mwenzako, wewe ni kondoo au ni mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinafanyika? Kwa sababu ni matendo yetu. Matendo haikupe ujasiri hata ya kumwekea mtoto ile mikono. Amen, amen. Matendo haikupe ujasiri ya kwanza kuombea hata jirani yako. Ah, wale wanakaa na mapepo gani, majini manini, majini nini? Wale nataka paka waende kwa watu wa. Wewe mwana wa Mungu una impact gani pale unapokaa? Bwana Yesu asifiwe. Una impact gani pale unapokaa? Mwana wa Mungu, Roho ya Bwana anasema na kanisa. Huyo Mungu tunayemsoma katika Matendo ya Mitume, huyo Mungu alifanya mambo makubwa. Asema kila wakati walikuwa wanakusanyika, alikuwa Fanya ishara na maajabu, lakini sisi pakuona ishara na maajabu, historia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matendo inazuia vitu vingi sana. Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile msingi ile upendo wa kwanza kija sasa ni dhambi inaingia. Asema kuna vitu Mungu anavichukia katika maisha yetu. Asema kuna vitu 6 au 7. Soma Mithali 6:15, 16 na 15 tusome. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Mithali 6:16 mpaka 19. Asema kuna vitu 6 au 7 Mungu havipendi. Kanisa, jua kwamba kama ile msingi wa upendo wa kwanza ikitoweka, ni mambo kadhalika yataanza kufanyika ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wakati uliokoka ulichukia dhambi, ulikuwa unawahi kanisani, ulikuwa na hofu ya Mungu, lakini ile misingi ya upendo wa kwanza wakati ilitoweka inafifia, sasa unapenda dhambi kuliko afu unaificha. Sikiliza, wewe unaanza kuficha mbele za wanadamu, lakini mbele ya Mungu hakuna kitu kinafichwa. Bwana Yesu asifiwe. Asema kuna vitu Mungu anavichukia na upendo kishazimika, sasa ndio hivyo vitu Mungu asivipende, ndio hivyo hapa. Asema macho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiburi kanisa, tunafukuzia tukapate utele. Utakatifu wako tunaona ni kanisani. Umevaa vizuri, umependeza, umepaka na wanja wa lulu vizuri. Umekaa hapo umetulia, mtoto wa kike, kaka mtanashati, umeenda saluni umejipamba vizuri, uonekana sema kweli nimeokoka. Lakini Mungu anasema kuna vitu anavichukia ndani ya maisha yako. Amen. Kuna vitu vile Mungu havipendi. Asema macho ya kiburi. Kuna dada hapa wa alishuhudia sasa, nilikuwa kiburi sana. Nilisikia. Nadhani wewe mlisikia. Lakini kanisani alikuja kutengamana. Amen. Kanisani alikuja na akasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu nao usaidike mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema anayaona matendo yako. Anaiona bidii yako. Ni nzuri, sio mbaya. Lakini kitu kimoja ambacho anakichukia kwako wewe, upendo wa kwanza umepotea. Na ukipoteza upendo wa kwanza, mwelekeo wa maisha hauna. Utakuwa unaburuzwa tu, haujui kile kinachoongoza maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asema kitu cha pili, ulimi unayonena uongo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kitoweka, wewe utaona hata huruma kumdanganya mwenzako mpendwa. Huku unamulisha uji ambao una sukari vizuri sana. Amen. Unamdanganya kisawasawa. Unaongea uongo mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi simu tunazo, hapo sasa shetani ndio kuteka fikra zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupo wote. Mnanipenda jamani? Na mimi nawapenda kwa sababu mnasikiliza vizuri. Amen. Amen, amen. Mungu anataka tuchukue step. Amen, amen. Mungu anataka tuchukue step mchana wa leo mahali hapa, ili tukiingia kwenye maombi shetani akakione sasa. Isiyo unaingia kwenye maombi shetani yeye anakustaki. Eko namwambia Mungu na huyu hapana. Na huyu hapana. Inatakiwa wakati utaingia katika ile funga asikuone. Aone moto, kwa sababu alisema atafanya vitakazi wake ndimi la moto. Akakuone moto katika wiki hii katika jina la Yesu. Vile ambavyo vimejificha ndani ya maisha yako, kwa sababu utakuwa moto, vikalipuke vyenyewe bila maombi. Maana neno la Mungu linasema kina Paulo walikuwa wanatembea tu, vivuli vyao vilikuwa vinaponya watu. Amen. Na wewe impact yako ndani ya nyumba ikasababisha mambo makubwa. Roka ya mekereboshika foramenide ramashika foramende santa rashideme. Asante Yesu, asante Mfalme. Nena na hizi roho, Bwana wa majeshi, nena rokesea rikabashika foramende santa. Asema ulimi wa uongo, simu zinatupeleka kudanganya hata mara 25 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi mtumishi? Oh, niko Morogoro, kumbe uko hapa Kawe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Nakwambia hii ni taktiki shetani na ibilisi amefanya ili kutuangamiza kwa urahisi tu. Alijua sema hawa watu nikiwacha hivi wataendelea kuwa moto kwa huko, nenda subiri niwawekee shortcut hapa, wakikutana na hiyo simu leo waanze kuanguka kila wakati na kila saa. Wewe Mkristo ni kila siku, kila siku wewe Mungu nilidanganya pale. Ushakuwa na mzoefu au tubwake tena. Asubuhi ya leo Mungu anasema anajua matendo yako. Amen. Mungu anajua matendo yako. Anayajua, anasema anajua matendo yako wewe. Mazuri ile alikwambia, sasa mabaya iko ndani, kwa sababu nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Amen, amen. Nabii wa maisha yako ni wewe. Wewe unajua ni wakati gani unasimama na wakati gani unakaa, wakati gani unadanganya, wakati gani unatumia jeuri na kiburi ndani yako. Neno la Mungu na Roho ya Bwana inasema na kanisa ya kwamba najua na kitu kila nakichukia ndani yako, kwa sababu uliacha upendo wa kwanza. Ukiacha upendo wa kwanza, madhara hapa. Amen. Kwa sababu hakuna tena simako na kuvuta kwa Mungu. Hiyo upendo kwetu kwa Mungu ndio inatufanya tukue sana na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona baba yetu Ibrahim alikuwa katika ile mahusiano ya dhati na Bwana Mungu. Ndio kwa maana sisi leo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa anamuonekania. Kwa nini leo sisi Mungu asituonekanie jamani? Sikia maumivu au kuokoke ili upate kwa tuwe mshabiki. Bwana Yesu asifiwe. Sikia maumivu ya hiyo.